Baada ya kutazama video ya ulipenda sana kufundisha, watu mara nyingi huniuliza ninaishije kwa imani, ninawezaje kuweka hilo katika ulimwengu wa leo? Kwa hivyo nimeiweka hii haraka sana. Kwa watu hao wote walio na maswali kama hayo, nitakupa hatua 7 ambazo unaweza kufuata ikiwa unataka kuishi kwa njia ambayo Yesu alifundisha. Tafadhali sikiliza kwa uangalifu. Sitisha video kuandika vitu ikiwa inahitajika. Hatua ya kwanza ni ya kiroho zaidi, lakini pia ni ya vitendo zaidi. Hatua ya kwanza ni omba. Ongea na Mungu juu ya hii kabla ya kuongea na mtu mwingine yeyote. Kwanza nilimsikia Yesu akifundisha akiishi kwa imani miaka 45 iliyopita. Mchungaji wangu alisema unahitaji kuomba juu ya hii, ni uamuzi hatari. Nilisema ikiwa Yesu alisema, nataka tuombe kwa umakini kabla ya kumtii. Hakuna kitu salama kiroho juu ya kufanya chochote. Mungu aliniuliza nionyeshe imani, lakini mchungaji wangu alihubiri woga. Alisema ombeni, lakini sivyo alimaanisha. Wakati watu wanasema watasali kuhusu kumtii Yesu, najua hawataenda kuomba. Wengi huenda kwa mchungaji wao kwa risasi kupiga chini mafundisho haya ya Yesu. Mchungaji wangu kweli alikuwa akiniuliza nisikilize, kwani alikuwa akiniingiza woga ndani yangu. Kila hofu aliweza kufikiria, familia yako itaona njaa, utatia aibu kanisa, utapoteza imani wakati itashindwa. Alisema hata mke wangu atabakwa, kwa sababu tulianza kwa kuweka kambi nje. Hoja yangu ni kuomba, lakini ninamaanisha kumbuka kweli. Ongea na Mungu, sio wale wote ambao wanataka kuhubiri woga. Kila mtu ni tofauti. Mungu anajua kinachofaa kwako na familia yako. Sikilize, naye atakuonyesha njia. Hatua ya pili sio kuwa na uchoyo. Usimwombe Mungu afanye njia yako yote. Watu hufanya iwe ngumu kuishi kwa imani, kwa sababu wanatafuta mafanikio ya ubinafsi. Kwa idadi na pesa, wanafikiria kuwa watu wenye imani kubwa huvaa lindo bora na nguo na wanaendesha magari bora na zinaongoza makanisa makubwa. Katika miaka 45, karibu sijawahi kuhubiri katika kanisa lolote. Hawataki watu wanaomtii Yesu. Kusahau hayo yote, nafikiria juu ya kuishi mitaani. Biblia inasema furahia chakula na nguo. Wakati mwingine Yesu alikuwa na nyumba ya kulala, lakini pia alisema wanyama wana nyumba, lakini sina mahali pa kuweka kichwa changu. Ikiwa unahitaji chakula cha kutosha kuishi siku moja zaidi, unayo imani ya kutosha kwa hiyo? Chakula cha kutosha kwa siku moja. Tunapoomba chakula na nguo migongoni mwetu, tunaona kwamba tunayo ya kutosha kuanza sasa. Hatua ya tatu ni kuuza kile ulicho nacho. Wakristo wengi wana deni nyingi yao, lakini deni nyingi zinaweza kulipwa kwa kuuza kila kitu. Yesu alisema wauze kila kitu na upe maskini. Wakristo wa kwanza walitoa pesa hizo kwa mitume, Waliowapa wale wanaohitaji ndani na nje ya kanisa. Kwa hivyo, ikiwa unayo mahitaji kadhaa ya kimsingi, inaweza kutumika kukufanya uanze katika maisha yako mpya. Je, unapata picha? Imani sio ngumu unapoacha kufikiria juu ya kuwa tajiri. Fikiria ndogo na ni rahisi. Hatua ya nne ni kutoa. Unapaswa kutafuta njia za kusaidia watu masikini kweli, sio walevi au walevi wa madawa ya kulevya, lakini watu walio na mahitaji halisi. Fikiria juu ya nchi masikini ambapo kuna umaskini wa kweli, lakini jambo kuu ni kutoa, sio kwa sababu itarekebisha shida yao, lakini kwa sababu itarekebisha yako. Utajiri wa kweli ni kuwa na furaha na kile ulicho nacho. Ni bora zaidi kuliko kuwa tajiri. Usitoe hivyo Mungu atakupa. Toa kwa sababu ni njia ya Mungu kwa furaha. Unapoacha kunyakua, Mungu atabadilisha maisha yako. Nazungumza furaha, sio kufanikiwa. Kuwa sawa na Mungu ni bora kuliko kitu chochote. Hatua ya tano. Kazi. Watu wengi hufikiria ikiwa wanamtii Yesu kwa kuuza kila kitu, hawatafanya chochote kwa maisha yao yote. Inatokana na kutokuelewana kwingine. Wanadhani kwamba kazi yote lazima iwe juu ya kupata pesa. Lakini tunaweza kujifunza kujenga shamba, samaki, kuponya watu au kuwaongoza kiroho. Chochote kinachohitajika. Kazi nyingi za kawaida kama uvuvi hufanywa na watu wanaopata pesa kutokana na kuifanya. Zaidi ya wakulima, tunahitaji watu kupanda mbegu upendo. Tunahitaji wavuvi wa wanaume. Tunaweza kujenga ufalme wake na kuponya roho zilizovunjika kila mahali. Usiseme mavuno yanaanza kwa miezi 4. Angalia shamba. Imekwisha kukoma kwa mavuno. Omba Mungu atume wafanyikazi kuleta mavuno yake. Sisi ni wafanyikazi, kazi nyingi katika ufalme wa Mungu. Ajira za kutosha kwa kila mtu. Ikiwa unaona hitaji, muombe Mungu akusaidie kukidhi hitaji hilo kupitia upendo wake. Ulimwengu unahitaji kusikia ujumbe huu wa upendo wa Mungu kwa wote wanaomwamini kwa mkate wao wa kila siku. Nipe Wakristo 10 ambao watatoa maisha yao kwa upendo kwa kila mmoja, wakifanya kazi siku kwa siku kuhubiri Injili, na kwa pamoja tunaweza kubadilisha mji wowote ulimwenguni katika mwaka mmoja. Jiji lingetikisika. Makanisa ambayo huhubiri yakifanya kazi kwa pesa kukimbia kwa hofu ya kumtumikia Mungu. Kazi. Wanapiga kelele. Hapana, Wakristo hawahitaji kufanya kazi. Usifanye kazi ikiwa unapenda, lakini usije kanisani kwangu. Wao hawaachi kamwe kuzungumza juu ya kufanya kazi kwa pesa, lakini hadithi inabadilika wakati ni Mungu tunayemfanyia kazi, na ndio sababu ulimwengu unaenda kuzimu. Kwa kusikitisha, kanisa linawaongoza hapo. Hatua ya sita ni kuuliza, sio kuomba na sio kuuza. Wape tu watu fursa hiyo ya kusaidia baadhi ya wajumbe wa Mungu. Yesu alisema, nilikupa kwa bure, Wewe hupeana wengine bure. Lakini basi akasema, uliza ni nani anayestahili kukusaidia na ukae nao. Mfanyakazi anastahili kulipwa, usiwe na tamaa. Lakini ikiwa unawalisha kiroho, wanapaswa kukusaidia unapokuwa na hitaji la kweli. Paulo alifundisha hiyo. Alisema wale wanaohubiri wanapaswa kupokea kutoka kwa wale wanaowahubiria. Alikuwa ametoa utajiri wa kiroho. Ilikuwa sahihi tu kwamba wamsaidie chakula na nguo. Hakuna mshahara, hakuna nguvu, kama tu waliweza kusaidia. Sasa hoja yangu ya mwisho, fanya kazi na wengine ambao wanafanya mambo sawa. Kushiriki pesa ilikuwa namba 4, lakini unahitaji kushiriki maisha yako na wengine ambao wana imani kama hii kwa Yesu. Yesu alisema, mimi nipo pale wawili au watatu kati yenu mnapofanya kazi pamoja. Sio jengo, sio watu 100, Mkristo mmoja au zaidi tu atembe na wewe. Kama ndoa yoyote, Mungu anaweza kukufundisha karibu kila kitu unapofanya kazi na mtu mmoja. Vipi? Utakuwa na kutokubaliana. Wengi wao. Utajaribu kila mmoja, lakini ulimwengu utajua kuwa wewe ni wa Kristo wakati unabaki waaminifu. Wataona mapenzi yako. Wakristo hawajakata tamaa. Mtu mmoja hawezi kuonyesha upendo wa aina hii. Inachukua angalau mbili. Tunaweza kuonyesha wengine ambao wanaishi kama hii. Wewe na wewe tutafanya makosa, lakini kupitia hayo Mungu anaweza kukufundisha nyinyi wawili. Watu kama hao ni nadra, haswa katika ulimwengu wa leo. Kunaweza kuwa na mtu katika jiji lako lote au katika jimbo lako, labda sio katika nchi yako, lakini ukiacha kila kitu ili kuangalia, Mungu anaweza kukuongoza kwa mtu kwa njia yake na kwa wakati wake. Ikiwa unataka kweli kumfuata Yesu, tafadhali tuandikie. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Ninafanya yote ninayoweza kukupa neno la Mungu. Unaposikiliza zaidi, ndivyo imani yako itakuwa. Wengine wanakuwa pia. Wacha tuibadilishe dunia pamoja. Niandikie kwa anwani kwenye skrini. Ni simamizi wa avid1@gmail.com. Monsieur, hakuna nafasi na nambari ya kwanza sio neno. Tunaweza kujengana katika Yesu, ambaye ndiye neno la milele la Mungu. Mungu akubariki.